Sijajua hayo makofi unayopiga yameelewa wimbo huu tulioimba kwamba yeye ni wa pekee. Kama una uhakika kabisa Yesu Kristo ni wa pekee katika maisha yako. Kuna ndugu nao watu wenye uwezo, lakini hawawezi kufanya kile Yesu anafanya. Hawawezi kurejesha pumzi, hawawezi kukuponya ugonjwa, lakini yeye peke yake ndiye wa pekee. Ungenisaidia kumwongezea na vigelegele, ukampigia na nderemo za shangwe. Nisikie watu wanaomwadhimisha Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Naomba vyombo vitulie, naomba vyombo tutulie. Sikia sadaka yako yenye maana. Anasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Hiyo ndiyo sadaka yako yenye maana mbele za Bwana, sio fedha ulioileta, maana fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Mungu kinachomuinua kwenye kiti chake akanyanyuka ni sifa yako itokayo katika kilindi cha moyo. Nisaidie kumwongezea tena Yesu Kristo makofi na vigelegele vya shangwe. Haleluya, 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 haleluya. Ni wale wenye pumzi walioamshwa na Bwana, waliopata amani, waliopata neema, walioamka siku akili za kwao, walipolala wakujua kama wataamka, lakini kwa neema ya Bwana, yeye aliye mchungaji wetu, aliye ambaye halali wala sinzii kwa ajili yetu, yeye haachi hata miguu yetu kusogezwa, yeye ni mtesi kwa wale watutesao, yeye ni adui kwa maadui zetu. Anasema nayajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Niongezee tena vigelegele akina mama, nipigie tena vigelegele na miruzi. Haleluya, haleluya, amen, haleluya, haleluya, amen, amen. Hicho ndicho kitu kinamuinua Mungu kwenye kiti chake, wala sio maombi. Unaweza ukaomba ukagaragara, lakini ukaomba vibaya. Unaweza ukaomba kumbe ni kwa tamaa zako mwenyewe. Lakini kitu pekee kinachomuinua Kristo Yesu kwenye kiti chake ambacho agusani na mtu wala shirikiani ni sifa pekee, ni utukufu pekee unayemwazimisha. Anapojua kwamba kuna mtu anasema kila atoaye dhabihu ya kushukuru anamtukuza. Kwa hiyo unapompigia makofi, unapomwazimisha, unamshukuru kwa sababu wiki nzima umesikia taarifa ya vifo vya watu wangapi? Tumetoa sadaka kwa ajili ya waliopata maafa. Mimi na wewe ni akina nani? Kwa nini hatujapata hayo maafa? Kwa nini wewe hujapokea hiyo taarifa ya msiba ambayo mwingine amesikia? Kwa nini mimi na wewe tumesimama hapa hatuko Muhimbili wala Amana, Indumandari na hospitali nyingine zozote? Si kwa mema tuliyotenda. Mtu wa Mungu, mpe tena Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni kwa neema tu ya Bwana ametupa neema, mchungaji wetu anayetuchunga kwa mkono wa kuume wa haki yake, kwa fimbo yake isiyotikisika, aliyejitoa pasipo kulazimishwa. Haleluya, haleluya, amen, amen, amen. Naomba tukae, naomba tukae. Wanao mbingu zijue kwamba kuna usharika wa Kinyerezi na kuna washarika ambao wako pale kwa ajili ya kumwazimisha Bwana. Haleluya. Neno tulilopewa la mahubiri ni kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 10 kuanzia mstari wa 7 mpaka mstari wa 10. Yohana sura ya 10 mstari wa 7 mpaka mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, basi Yesu akawaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo. Tarudia mstari wa 7. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, akiingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Kichwa tulichopewa, Bwana huchunga na kulisha kundi lake. Bwana huchunga na kulisha kundi lake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anasema yeye ndiye mlango. Kama Kristo Yesu ndiye mlango, ina maana ndiye salama yetu. Tunaweka milango kwenye nyumba zetu, tunahakikisha hata ulipotoka nyumbani ulisema funga mlango. Kwa nini ulifunga? Unahakikisha usalama wa vitu vilivyoko huko ndani, asiingie mwizi akaiba. Yeye anapotuambia yeye ndiye mlango, mtu akiingia kwake na kutoka kwake atakuwa salama, ataokoka, atakuwa na uzima. Anasema waliomtangulia au ni wevi na wanyang'anyi. Kwa hiyo ukiwa nje ya Kristo Yesu, ina maana au walioko huko, waliokupeleka huko, au huko uliko nje ya Kristo, huko kwa wezi na wanyang'anyi ambao hakuna usalama, hakuna uzima, hakuna mafanikio yoyote unayoweza kuyapata. Lakini yeye anapotuambia ni mchungaji, yeye anatuchunga na kutulisha, ina maana yeye ana mbadala wa mtu awaye yote. Ninaposoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 5, naomba nisome hapo kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5. Tufuatane wote hapo kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, kisha nikaona katika maono katika mkono wa kuume wake yeye aketie juu ya kiti kile cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile mihuri zake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu alizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwana-kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambao ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukanunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa na kila taifa, ukawafanya kuwa ufalme na ukuhani kwa Mungu wetu, nao wamiliki juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia Kristo Yesu kwamba ndiye mlango, ninaposema ana mbadala, hapa tunaambiwa, Yohana anatuambia neno hili kwamba alipotazama aliona wanasema, nani anayeweza kukitwaa hiki kitabu wala kufungua mihuri yake? Anasema kuonekana mbinguni wala duniani anayeweza kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, na sio tu kukitwaa wala kukitazama. Ndipo akaanza kulia. Alipoanza kulia, mzee mmoja akamwambia, usilie, kwa sababu simba kabila la Yuda ameshinda, yeye ndiye anayeweza kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake. Kwa hiyo Kristo Yesu ana mbadala wa awaye yeyote katika maisha yako. Yesu ana mbadala wa kitu. Yeye ndiye mwanzo na mwisho. Yeye ndiye uzima wako, ndiye wokovu wako. Yeye ndiye tumaini letu na kimbilio letu. Yeye ndiye maficho. Ndio maana anasema yeye ndiye mlango wa kondoo, mtu akipita na kuingia. Kwa hiyo ninaposema yeye ana mbadala, ninamaanisha nini? Kwa hiyo anayekuambia naweza kupata uzima au wokovu katika kitu Mshike Yesu. Mshike Yesu ndiye uzima wetu. Mshike Yesu ndiye kimbilio letu. Mshike Yesu ndiye tumaini letu. Anasema yeye ni mchungaji. Yeye anachunga na kulisha. Yeye atatulisha, yeye atatuchunga, yeye atatuokoa, atatupigania, atatuepusha na kila ila za adui. Yeye peke yake. Wengine wanachuma. Huko mtaani nasikiaga kuna neno chuma ulete. Kule wale wezi wanachuma ulete, ila yeye alikuja kutupa. Yeye alikuja kuturejeshea. Ameturejeshea uzima, ameturejeshea nafasi, ameturejeshea kibali, ameturejeshea nafasi yetu kati yetu sisi na Mungu. Anasema kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 2, anasema alipokwisha kuitoa ile hati iliyokuwa na mashtaka, iliyokuwa na uadui, akaigongomelea msalabani. Kwa hiyo yeye alikuja kuturejeshea, hakuja kuiba kitu kwetu, hakuja kuchukua kitu kwetu, bali alikuja kuturejeshea. Ndio maana anasema yeye ni mchungaji, yeye anachunga na kulisha kondoo zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Anaposema yeye ni mlango, tunataka kwenda mbinguni, usiniambie nitaenda kwa jina la mchungaji wangu. Unataka kwenda mbinguni, usiniambie kwa sababu ukoo wetu ni maarufu sana. Hakuna atakayemuona Baba ila kwa yeye. Hata wanafunzi wake walimwambia, utuonyeshe Baba ya kutosha, lakini yeye alisema, mkiniona mimi mmemwona nani? Mmemwona Baba. Mtafute Yesu utafika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6. Yohana sura ya 14 mstari wa 6 anasema, Yohana sura ya 14 mstari wa 6 anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu aje kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mtu hatakwenda mbinguni ila kwa njia ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakwenda kumuona Mungu pasipokuwa na Yesu Kristo. Mpaka tuwe na Yesu. Usijidanganye mtu wa Mungu. Sijawahi kuona mahali popote ambapo Biblia imeandika kwamba kwa sababu alikuwa tajiri sana alienda mbinguni, kwa sababu alikuwa amesoma sana na CV nzuri alienda mbinguni. Tutakwenda mbinguni kwa njia moja pekee ya kumkiri Yesu Kristo na matendo yetu yakiwa mema yatakayompendeza Bwana. Haleluya. Unaweza ukawa tajiri na mali nyingi lakini ukaishia jehanamu. Unaweza ukawa na vyeo vingi, unaweza ukawa umesoma sana, labda wewe ni profesa, lakini ukaishia kwenda jehanamu. Hakuna atakayekumuona Baba ila kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mshike Yesu Kristo. Yeye ndiye mchungaji, yeye ndiye ulisha, yeye ndiye uponya, yeye anaokoa. Yeye alimuokoa Danieli na tundu la simba. Ni kitu gani ambacho wewe kinakupa mashaka? Ni kitu gani ambacho kimekushikilia? Anasema kwenye kitabu cha Danieli sura ya 6, anasema yeye uponya na kuokoa, utenda ishara na maajabu. Alimponya Danieli na tundu la simba. Yeye atakuponya na mkono wa mwindaji, atakuponya na uharibifu endapo tutatafuta kukaa na yeye, endapo tutatafuta kumshika yeye. Kaa sawasawa kwa Yesu, usiwe mguu ndani mguu nje. Unatamani kwenda kuoga maji, unatamani kuja kanisani, unatamani kumwagiwa chumvi, unatamani kuomba. Sikia, asimama na Bwana peke yake. Yeye ndiye njia ya kweli na uzima, yeye ndiye mlango wa kondoo, na kondoo wanaisikia sauti. Yeye anatufundisha, anatuonyesha njia tutakayoiendea. Hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo, mtu wa Mungu, tumekombolewa kwa damu ya gharama, tumekombolewa kwa damu ya thamani, tumekombolewa kwa mauti ya msalaba. Kwa hiyo uzima haupo kwenye vitu viharibikavyo. Sisemi kwamba Roho Mtakatifu hawezi kuachilia maarifa, lakini sio amri ya 18. Yesu ndiye mlango. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Yeye ndiye atakayetufikisha kwa Baba. Sio chumvi, sio maji, sio vitu viharibikavyo. Waliotangulia ni wevi na wanyang'anyi. Wameiba nini kwako? Wameiba amani, wameiba furaha, wameiba ndoa, wameiba uzao. Yeye alikuja kuturejeshea hivyo. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Isaya 42:22, anasema watu hawa ni Nini kwako? Unataka Mungu akutendee nini? Mara zote tunaposoma kwenye Biblia, Yesu alipokuwa akikutana na wale wenye uhitaji, wawe ni wagonjwa, wawe ni watu wenye shida, alikuwa anawauliza, unataka nikutendee nini? Kila mtu anasema ndicho anachotendewa. Kwa hiyo usiseme nitapata mbadala, nitasaidika kupitia kitu fulani. Mungu anasubiri maneno ya kinywa chako, anasubiri useme ili yeye atende, kwa sababu yeye anachunga na kulisha. Yeye anasubiri useme una njaa kiasi gani, unataka nini? Mkate, unataka fedha, unataka elimu, unataka nini? Sema. Yeye ni mchungaji na yeye analisha kondoo zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama ndiye mchungaji, kwa nini tutangatanga? Anasema yeye mwenyewe ameachilia mwaliko, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Umelemewa na kitu gani? Unataka yeye afanye kitu gani? Unataka akutendee nini? Kile unataka mwambie asubuhi ya leo. Yeye ni mchungaji, yeye analisha. Una njaa ya nini? Una njaa ya kitu gani unachotamani yeye akulishe, akushibishe? Mwambie asubuhi ya leo yuko hapa. Tumeimba wakati tunaingia, Mungu yuko hapa, au njoni tumsifu Bwana. Na maana tunaposema njoo, tuna uhakika kwamba yuko hapa. Usimtafute kule, usimtafute popote. Anasema mahali popote mlipo na mimi nipo hapo hapo katikati yenu. Kwa hiyo anatusubiri sisi tuonyeshe mioyo ya kumhitaji, naye atajifunua katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema waliotangulia ni wevi. Ni nini kimeibiwa? Ni kitu gani kimeibiwa? Wengine wameibiwa afya zao, wengine wameibiwa uchumi wao, wengine wameibiwa kazi zao, wengine watoto wameibiwa. Unasema hii tabia imetoka wapi? Hii mbona mwanangu hakuwa hivi? Wameiba. Kuna aliyeiba, yeye akupata nafasi akaingia mwingine akaiba. Wanaweza wakaiba ufalme wa Mungu tusiuone kwenye madhabahu ya Kinyerezi. Tunapokuja hapa unaingia kama ulivyotoka, ulivyokuja unatoka kama ulivyoingia. Tunatamani ufalme wa Mungu uje. Ikiwa kuna wevi wamekuja wameiba cha Mungu kwenye hii madhabahu, nataka niwatangazie asubuhi ya leo kwamba anasema yeye alikuja tuwe na uzima. Ina maana tutakwenda kumuita mahali hapa, ataonekana kwako, ataonekana kwangu, ataonekana kazini, ataonekana kwenye familia, ataonekana kwenye jambo lolote unalolifanya. Anasema niite nami nitaitika. Kwa kuwa yeye ni mchungaji, yeye ndiye mlango wetu. Unatamani kwenda wapi? Yeye ndiye atakayekupeleka, yeye ndiye atakayekufundisha. Sawasawa na Zaburi 32:8, nitakufundisha, nitakushauri, nitakuonyesha njia utakayoiendea. Unatamani nini afanye asubuhi ya leo? Usiniambie nimekuja kwa sababu ni Jumapili, ni kawaida kuja kanisani. Anasema usiingie nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Mara zote tunafikiri mikono mitupu ni kuja na usikose kuja na sadaka. Sawa, sadaka tunasindikiza kile ambacho kimetuleta kwenye madhabahu. Umetoka nyumbani kwako una shauku ya Bwana afanye nini? Yeye aliye mchungaji na anayelisha. Umetoka nyumbani kwako unatamani Bwana leo akutane na wewe kwenye jambo gani? Unataka Bwana afanye kitu gani? Ukija tu kwa sababu ni mazoea kwamba ni Jumapili, kama ilivyosema tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi. Unataka yeye afanye nini? Mara zote tunaweza tukatoka tukakutana hapo, mwingine anasema, ai, baada ya leo mimi sijaielewa. Mwingine anakuambia kwa kweli leo nimekutana na Bwana. Utofauti wa watu hao wawili ni moja tu. Kila mmoja alipotoka nyumbani kwake. Aliyekuja ametamani kukutana na Bwana, anasema na mimi na maji juu aliye na kiu. Aliyetoka nyumbani ana kiu ya kukutana na Bwana, lazima akutane naye, kwa sababu Bwana awi kwa yule aliyesimama kama hivi hapa kwamba mimi ndio nikusababisha upokee. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa nani? Kutoka kwa Bwana. Kile ulivyojiandaa ndivyo Bwana anavyozungumza na wewe, ndivyo utakavyopokea. Kama umekuja kama kawaida, utatoka kama ulivyokuja, lakini nachoomba asubuhi ya leo usitoke kama Simama twende mbele za Bwana. Sijajua unatamani Mungu arejeshe kitu gani. Anasema walionitangulia au ni wevi na wanyang'anyi. Wameiba nini? Wameiba kitu gani? Wameiba imani yako, wameiba nguvu yako ya kuomba, wameiba uchumi wako, wameiba nini kwenye moyo wako? Wewe ndio unayejua. Mara zote nasema huwezi kunijua mimi ni kitu gani kwangu kimeibiwa, siwezi kujua kwenye familia yako ni kitu gani kimeibiwa, lakini kwa kuwa Kristo Yesu alichinjwa akanunua watu wa kila lugha na kila kabila na kila taifa na kila jamaa, ina maana uwe na uhakika hata hicho cha kwenu kilinunuliwa, tumekombolewa kwa damu ya thamani, hatudaiwi, hatuna deni. Utakuwa wewe mwenyewe kujisababishia kubaki na deni endapo utaendelea kushikilia hayo madeni yako wakati kuna mdhamini tayari ametokea. Wewe ukisema nataka kubaki na matatizo yangu mara zote, yani huu ugonjwa wangu, yani hii shida, kwa kweli kwetu tuko hivi. Kwenu wapi? Kwenu wapi ambao mko hivyo? Au ugonjwa wa kwetu na babu zetu na baba zetu walikuwa hivyo. Kwa nini unaendelea kushikilia endapo mdhamini amepatikana? Ni sawa na kwamba mtu umefungwa huko gerezani, wanasema ili utoke lazima apatikane mdhamini mwenye vitu 1 2 3. Yesu anatokea, unasema mimi nataka niendelee kubaki, wewe nilipie tu, lakini mimi nataka niendelee kubaki. Sikiliza, kimbia utoke nje, yeye aendelee kushughulikia madeni yako, kwa sababu yeye ndicho kilichomleta. Yeye atashughulika na hayo. Hakuna habari za babu wala mjomba wala shangazi ndio walikuwa hivyo. Mimi sitaki kujua, ninasimama na damu ya Yesu Kristo. Kile kiliwatesa mababu na babu zangu, mimi siko huko, nasimama na agano jipya. Usiendelee kushikilia. Wewe toka, mwambie Yesu, mimi ninajitoa kwenye ukoo, kwenye mambo 1 2 3. Wewe uliye mdhamini wetu, tudhamini, watoe na ndugu zetu, nitoe na mimi. Anza kujitoa, usiendelee kubaki hapo. Na unapewa dhamana tena unaendelea kubaki. Unapewa dhamana. Anatuambia Ayubu 17:3 anasema ufanyike kuwa rehani kwenye maisha yako. Yeye Yesu Kristo alifanyika dhamana. Yeye ndiye kondoo aliyekubali kujitoa akachinjwa ili sisi kondoo wake tununuliwe. Yeye ni mchungaji ambaye hakulazimishwa. Anasema hakuonekana mtu mbinguni wala duniani, akasema nitakwenda, nitakwenda kuwanunua. Wewe fikiri hicho kitabu kilikuwa hata hakuna wa kuweza kukitazama, lakini yeye akasema nitakwenda, nitakifungua, nitaiondoa mihuri yake. Akakitazama, akatununua kwa damu yake. Alininunua, akakununua. Ni kitu gani kimeibiwa kwenye maisha yako? Mtu wa Mungu, ni kitu gani kimeibiwa? Ni kitu gani unatamani Kristo Yesu akurejeshea asubuhi ya leo? Watu hawa ni watu walioibiwa. Ni nini kimeibiwa? Amesema waliotangulia hao ni wevi na wanyang'anyi. Wameiba nini? Wamekunyang'anya nini? Wamekunyang'anya haki yako, wamenyang'anya nafasi yako, afya yako. Afya ni chakula cha watoto. Kwa nini tunakaa na magonjwa kila siku hospitali? Hizo fedha tungetoa hapa tukasaidia wahitaji, tungetoa hapa tungesikia hao waliopata maafa. Tunajua tuna watoto yatima wako huko, wengine wanatamani kusoma, hawana uwezo wa kusoma. Hizo fedha za kwamba Mungu hajakubariki ili upeleke hospitali, hajakubariki huu ustaafu na magonjwa na sukari na kansa, sio vitu gani, fedha zako ziishie huko? Hapana, fedha za kwetu ni za kumtumikia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Inua mkono wako juu kwa Bwana. Nimesema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Mimi sijui unatamani Mungu arejeshe kitu gani. Ni nini kimeibiwa kwenye maisha yako? Wewe ndio unaijua. Inua mkono wako kwa Bwana Yesu. Fuatisha mimi maneno haya. Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu, nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba, naomba rehema. Mahali popote shetani ana uhalali kwenye maisha yangu wa kunishikilia na kunifunga, ninakuja kwako, maana umesema nikikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili nipewe rehema na neema ya kunisaidia wakati wa mahitaji. Asubuhi ya leo ninakikaribia kiti chako cha neema upate kunisaidia juu ya kila kilichoibiwa kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, juu ya kazi yangu, juu ya nyumba yangu. Ee Mungu Kristo, turejeshe uzima, tutoe katika uharibifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ikiwa kuna mtu ni mgonjwa na alitamani kabisa kwamba natamani niende mbele, tamani niende mbele, Mungu akutane na mimi asubuhi ya leo. Kama unajua una ugonjwa wowote unatamani Kristo Yesu akutembelee, sisemi kwamba huko ulikoomba hujaguswa au Mungu hajakusikia, lakini moyoni mwako una wivu kuja mbele. Karibu mbele, karibu mbele ukutane na muujiza wako. Karibu Mungu akutane na wewe. Unajua una ugonjwa umekusumbua kwa muda mrefu, una ugonjwa unakusumbua, unatamani ukutane na Mungu. Ndio Bwana. Kutana na watu wako Roho Mtakatifu. Kutana na watu wako Yesu. Kutana na muujiza wako Kamani mayaka ya nderebosa. Riko robo shetanda rabasa. Mungu mwaminifu, angalia watu wako hawa Bwana. Angalia watu wako hawa Bwana. Angalia watu wako hawa Yesu. Wewe ni Mungu tuponyaye. Wewe ni Mungu tuponyaye. Wewe ni Mungu tuponyaye. Hakuna lisilowezekana Bwana. Wewe ndiye mlango wa kondoo. Umesema kila atakayeingia kwako na kutoka ataokoka. Yes. Ndio Bwana, ndio Bwana. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Ndio Bwana. Inua mikono yako kwa Bwana. Inua mkono wako kwa Bwana. Macho yako mwelekezee Yesu. Anasema nitainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye asiyeacha miguu yetu kusogezwa, anayetuwazia mawazo yaliyo mema. Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu, neno lako linasema akusamee maovu yako, akuponya magonjwa yako, auokoa uhai wako na kaburi. E Mungu Baba, asubuhi ya leo nisamehe na kuniponya kila ugonjwa ndani yangu uliokaa kwa muda mrefu, maana umesema waliokutangulia ni wevi na wanyang'anyi, walioiba afya yao. Asubuhi ya leo ninarejesha afya yao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya agano jipya ikanitakase na kunisafisha na kuniondolea kila ugonjwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kunyunyiza damu juu ya kile unachojua kinakusumbua. Mimi ninaomba Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, tazama watoto wako hawa wako madhabahuni pako, e Bwana. Hawakuja kwa sababu wamenisikia mimi, bali wamekusikia wewe. Hawakuja kwa sababu wameniona mimi, kwa kuwa wamekuona wewe. Umesema tuinue macho yetu tutazame nyoka wa shaba, na kila atakayemtazama huyo nyoka ataponywa, kama ambavyo wana wa Israeli walimtazama yule nyoka aliyeangikwa wakapona. Baba, watoto wako hao wameinua macho Kutuponya, ponya na kuokoa watu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Shina la uchungu, shina la uchungu,